Lakini kihistoria tunaona tokea mwaka 2006 sasa mchakato wa kuweza kushughulikia hoja mbalimbali za kimuungano ndio ulipoanza rasmi. Na mnamo mwaka 2010 mchakato huu uliwezesha kutoa hoja mbili za muungano kati ya hoja 25. Na mwaka 2020 jumla ya hoja 5 zilitolewa katika miongoni mwa hoja 25. Kwa hiyo tokea mwaka 2006 tulipoanza mchakato huu mpaka mwaka 2020 tuliweza kufanikiwa kuondoa hoja 7 kati ya hoja 25. Hakika tunajivunia uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa weledi wao mkubwa sana ulioleta mustakabali mpana katika kushughulikia kero za muungano. Kihistoria tumeweka alama ya kwanza kushughulikia kero 11 ndani ya kipindi kifupi. Tunakushukuru sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kama tulivyosema katika mkutano huu wa leo, hoja hizi zinaenda kutiwa saini, na hoja hizo 11 ni kama ifuatavyo ambazo tayari zimeshapata ufumbuzi. Ya kwanza ni uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu. Pili, ajira kwa watumishi wa Zanzibar katika taasisi za muungano. Tatu, mgawanyo wa mapato yanayotokana na misaada ya kibajeti. Nne, usimamizi wa ukotoaji wa ukusanyaji wa kodi kwenye huduma au miamala ya simu inayofanywa na ZRB. Tano, mkataba wa mkopo wa miradi wa ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Sita, mapitio mapato yanayotokana na swala la uhamiaji kwa upande wa Zanzibar. Saba, mkataba wa mkopo kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mpendaduru. Nane, mkataba wa mkopo wa ujenzi wa barabara ya Chake Chake hadi Wete. Tisa, uteuzi wa makamu mwenyekiti wa Tanzania Revenue Appeal Tribunal. Na 10, uteuzi wa mjumbe wa bodi ya bima ya amana. 11 ni uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya leo yanaenda kutiwa saini, lakini hata hivyo umetuelekeza katika kikao cha leo asubuhi ambacho tumekifanya kwamba tuendelee kushughulika na hoja zilizobakia ambazo moja ni mgawanyo wa mapato yanayotokana na hisa za SMZ uliokuwa katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na faida ya Benki Kuu. Mbili, wafanyabiashara wa Zanzibar kutozwa kodi mara mbili. Tatu, kodi ya mapato na kodi ya zuio. Nne, ongezeko la gharama za umeme kutoka TANESCO kwenda ZECO. Nyingine ni usajili wa vyombo vya moto, na mwisho mapendekezo ya tume ya pamoja ya fedha. Lakini halikadhalika ya mwisho kabisa ni uingizaji wa sukari katika soko la Tanzania bara kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii yote kazi ya maelekezo ya nyinyi viongozi wakuu. Hakika tunajivunia sana sana kwa kazi hii kubwa, na ndio maana ukiachia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Mapinduzi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini hali kadhalika wewe mwenyewe kwa kazi kubwa mliyofanya. Nipende kumshukuru sana Waziri Mkuu kwa kazi kubwa aliyofanya kuielekeza, na hali kadhalika Makamu wa Pili wa Rais ambao kwa hakika ofisi yake imetupa msaada mkubwa sana kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa weledi mkubwa. Baada haya machache sana, naomba niseme kwamba hii ndio taarifa fupi ya mchakato ambao ulituagiza tuufanye na tuitekeleze kwa mustakabali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa mchana wa leo kwa jambo hili maalum na mahsusi la kusaini hati za makubaliano za kuondoa hoja za muungano ambazo zimepatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mashirikiano haya kumepelekea kupata mafanikio mbalimbali katika kutatua hoja zilizojitokeza, kuzijadili pamoja na kuzipatia ufumbuzi tokea mwaka 2006. Serikali zetu zote mbili zimeandaa utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano ili kuongeza kasi ya uratibu wa vikao pamoja na ufuatiliaji wa maagizo, maelekezo na maamuzi ambayo yanatolewa katika vikao hivyo vya mashirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusainiwa kwa hati zilizopo mbele yetu leo kutaleta faida nyingi kwetu na kwa vizazi vijavyo. Hii ni mikakati ya pamoja ya kuimarisha uchumi katika pande mbili za muungano, Hususan vile vile katika kubuni na kuendeleza miradi ya maendeleo kwa manufaa ya pande zote mbili. Katika kuimarisha utawala bora na demokrasia, serikali zote mbili zinaendelea kuwajengea imani wananchi wake katika harakati mbalimbali kuhusiana na masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa upande wa Zanzibar, vile vile kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzishwa kwa utaratibu wa kushughulikia hoja za muungano kupitia vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano imepelekea kupatikana kwa ufumbuzi wa hoja mbalimbali. Kupitia mkusanyiko wetu mchana wa leo na kama ulivyosisitiza asubuhi ya leo katika kikao chetu, ombi langu kwa watendaji wa serikali zote mbili kuzingatia makubaliano tutakayosaini leo katika utekelezaji wa shughuli zake na kuwepo tathmini vile vile ya makubaliano haya kila mwaka ili kuondoa usumbufu ambao si wa lazima kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ni mwenyekiti, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais ndio wasimamizi wa kamati zinazopitia hoja zote za serikali zinazoletwa kwa ajili ya kufanya mapitio ya jumla. Binafsi ni waahidi na nikuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, kadiri utakapokuwa unaratibu shughuli hizi, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais tutaendelea kuratibu vizuri na kwa weledi mkubwa na kwa maslahi mapana ya Tanzania, ili Watanzania ambao wanakabiliana na kero hizo, matatizo, changamoto hizo waweze kuendesha shughuli zao kwa amani na utulivu. Sisi tunaendelea kuunga mkono hasa matamanio na matakwa, maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu wakuu wakiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna ambavyo wanatuongoza na kutupa mielekeo wa namna ambavyo serikali hizi zitakuwa ziwe katika kuwahudumia Watanzania.